Marhaba mpenzi mtazamaji, ikiwa ni jioni nyingine, jioni ya siku ya Jumanne tarehe 5 mwezi Septemba mwaka 2023. Na siku moja jamaa huyo aliweza kwenda kutafuta kazi, na alipoweza kutafuta kazi aliweza kupata nafasi ile kwa bwenyenye mmoja tajiri mlaraheri ambaye alikuwa na mali kusema kweli. Lakini wakati wa kula chakula cha jio, watoto wa tajiri yule wakila vinoga vya kuku na kuteremsha na mvinyo kutoka Urusi, jamaa yule alikuwa anapewa kivunde cha mhogo na kuweza kuteremsha kwa maji. Wana wa tajiri yule walipokuwa wakienda kulala walilalia magondoro ya maji, magondoro ya dimu, yaani magondoro ya kifalme. Lakini jamaa yule aliweza kuwa akipewa mkeka tandaze bila hata blanketi. Swali baraka likabaki ni je, bado huo ni utu? Yamkini karibu kwenye taarifa zetu sadikifu poza tuweze kubarua pamoja nikikupashani yanayojiri hapa nchini bara Afrika na duniani kote kwa jumla, haswa kwenye dokoda la muktasari wetu wa runinga GTN saa moja. Lakini kama wasema husema mwanzo wa ni chanebea, hivyo wacha tupate baadhi ya vidokezo kati ya tuliyoweza kukuandalia kwenye muktasari wetu wa GTN saa moja. Kongamano la kujadili mabadiliko ya tabia nchi yaingia siku ya pili katika jumba la mikutano la KICC. Kaunti za Kenya zatarajiwa kupokea msaada wa uwekezaji wa ustahimilivu wa hali ya hewa. Na shujaa wa Mau Mau Field Marshal Muthoni Kirima aga dunia akiwa na umri wa miaka 91. Naam, kumbuka unaweza sema nami kwenye mitandao ya kijamii upande wa Facebook tupo moja kwa moja GTN TV Kenya, upande wa YouTube vile vile GTN TV Kenya. Langu jina ni Munanu Makumi, na moja kwa moja kwenye taarifa zetu ni kuwa kongamano la kujadili mabadiliko ya tabia nchi liliingia siku ya pili hivi leo. Kongamano hili na ambalo linaendelea katika jumba la mikutano la Kenyatta almaarufu KICC limeleta pamoja viongozi wa mataifa na mashirika mbalimbali kutoka barani Afrika. Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto ameyataka mataifa ya bara hili kutumia nishati inayoweza kutumiwa zaidi na ya mara moja ili kukabana na mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, Rais Ruto amesema mjadala wa mataifa ya Afrika kuhusu uwezo walionao na kutekeleza maongezi hayo utaendelea, kama jinsi mwandishi wetu Victor Kadhumbi na ambaye amekuwa akikita kambi maeneo haya anatuarifu taarifa hii kwa kina.
Kongamano ambalo linanuia mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika limeingia siku yake ya pili katika jumba la mikutano la KICC. Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto amesisitiza kwamba viongozi kutoka bara la Afrika hawana budi kuingilia maongezi ya jinsi Afrika itastawi wakitumia rasilimali zilizoko.
We need to have a conversation about Africa's potential. Why? Because we have been profiled negatively. The continent of disease, war, poverty.
Aidha, Rais Ruto anaamini kwamba mataifa ya Afrika yakikumbatia matumizi ya nishati inayoweza kutumiwa zaidi ya mara moja, tabia nchi itaimarishwa. Maneno haya yaliungwa mkono na Rais wa Jumuiya ya Ulaya Ursula von der Leyen aliyewarai viongozi wa mataifa ya Afrika kurejelea nishati wanayotumia viwandani. Rais Ruto alisema kuwa mataifa ya Afrika yana uwezo wa kupata takriban asilimia 60 ya nishati hii.
But we are stepping forward to say, look here, Africa is the continent with 60% of the world's renewable energy assets. Whether you talk about wind, whether you talk about solar, geothermal, hydropower. Number two, we're saying Africa is the continent that has 40% of the world's critical minerals for energy transition. Whether you talk about nickel, cobalt, lithium, manganese, this is where those reserves are.
We hear you, President Ruto, and dear friends, when you say that Africa's first priority is to grow your economy, yes, and lift as many people as possible out of poverty. Yes, you're so right.
Climate action is part of the solution. You are part of the solution. With your huge potential for renewable energy and clean hydrogen, your critical raw materials, your incredible nature and biodiversity, and your young workforce. You can help clean up global energy systems and supply chains.
Aidha, Ruto alisisitiza kuwa mataifa toka barani ya Afrika yana madeni makubwa kwa sababu ya viwango vya juu vya riba wanayoshuhudia kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Is that this is the continent that has the highest investment potential. We are only limited by two things. Number one, we are limited, as I said earlier in my statement, by high interest rates for development capital. Many of our countries, and we are here and they say figures don't lie, 9 countries are already in debt distress in our continent, over the cliff. 13 countries are classified as high risk, and another 17 countries are classified as moderate risk. And the biggest contributor to debt distress in our continent is high interest rates. We pay 5 times more than others, meaning that in fact, the architecture is set up in a manner that if you borrow, it will be difficult for you to pay.
Waziri wa mazingira nchini Soipan Tuya amesema kwamba Afrika itaingia kwenye kumbukumbu kama bara lililoleta suluhu kwa mabadiliko ya tabia nchi.
To make history as the continent of Africa. The world is facing many challenges, but none has become so apparent, so threatening, and so devastating as the threat of climate change. And we can only respond by making history. But it is out of Africa, the cradle of mankind, that the solution for climate change came forth.
Viongozi kutoka mataifa ya Afrika akiwemo Rais wa Tanzania Suluhu Hassan, Rais wa Rwanda Paul Kagame na Salva Kiir wa Sudan Kusini walihudhuria. Nikiripotia nyumbani mwa vipaji na talanta, runinga ya GTN, jina langu ni Victor Gathumbi.
Kwenye taarifa nyingine ya huzuni ni kuwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto ameongoza taifa kuomboleza kifo cha shujaa Field Marshal Muthoni aliyekuwa akipigania uhuru hapa nchini. Kifo cha Muthoni kilitangazwa na mpwa wake asubuhi ya leo, ambaye aliweza kuiaga dunia akiwa na umri wa miaka 91. Shujaa huyu ndiye mtu pekee wa jinsia ya kike kuweza kupewa jina Field Marshal kwa jinsi aliweza kupigania uhuru akiwa kwenye kikundi cha Mau Mau, na ambaye vile vile alikuwa msaidizi wa Dedan Kimathi kabla ya Kimathi kutiwa mbaroni.
Ngai nĩ atũrathimire na akiuga tũtikauma kuo. Ngai nĩ atũrathimire na akiuga tũtikauma kuo. Ngai nĩ atũrathimire na akiuga tũtikauma kuo. Ngai nĩ atũrathimire na akiuga tũtikauma kuo.
Unazidi kupokea taarifa hizi kutokea runinga GTN. Kila siku tunasema hapa ni nyumbani kwa vipaji na talanta, na tunazidi kutuma arafa zetu za rambirambi haswa kwenye familia ya Field Marshal Muthoni, na ambaye ni kati ya mashujaa ambao tunazidi kusherehekea kama taifa letu la Kenya. Kwingineko ni kuwa kaunti za Kenya Zinatarajiwa kupokea msaada ya uwekezaji wa ustahimilivu wa hali ya hewa, huku jumla ya shilingi bilioni 7.387 kutoka kwa mipango ya fedha wa hali ya hewa ya mitaa almaarufu FLLoCA. Na kama anavyotuarifu mwandishi wetu Sinaida Chege, pesa hizi zitagawanywa kati ya kaunti 44 ambazo zilikidhi mahitaji ya chini ya utendaji wa kundi hili, huku kila moja ikipokea sehemu kulingana na alama yao ya utendaji. Na tukiendelea ni kwamba seneta wa kaunti ya Laikipia John Kinyua ameahidi kuendelea kumuunga mkono rais wa taifa la Kenya Daktari William Ruto kwenye vita dhidi ya ufisadi. Akiongea mjini Nyahururu, ameweza kumwashiria kiongozi wa upinzani kama kizuizi dhidi ya ufisadi, huku naye mama wa kaunti hii ya Laikipia pamoja na MCA wa Igwamiti wakimwomba rais kutochoka kupigana na janga hili. Mwandishi wetu toka kaunti ya Nyandarua Nyambura Mwangi anaarifu zaidi.
Imekuwa hizi ya kupitia Kitale ama kupitia Bungoma.
Serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikijitahidi kwenye vita dhidi ya ufisadi, Rais wa taifa la Kenya akiwapa onyo watakaopatikana na makosa ya kutumia mali ya umma isivyofaa. Seneta wa Laikipia John Kinyua amekatana na matamshi ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga ya jinsi serikali inavyojizatiti kupigana na ufisadi.
Wewe ambaye ni mfisadi ujue mambo ni matatu. Jambo la kwanza, wewe utafungwa jela. Jambo la pili, wewe uhame Kenya. Jambo la tatu, wewe utaenda mbinguni. Hayo ndio mambo matatu ambayo yamesemwa, na mimi namuunga mkono Rais William Samoei Arap Ruto. Na nimesikia juzi huyu mtu wa vitendawili Agwambo akisema ya kwamba sijui ati kuna dictatorship. We want to tell you from Maina village that we are not going to allow your shenanigans. We are going to fight corruption. We are going to fight corruption on land, on air and in the water.
Odinga amekatana na jinsi Rais wa Kenya Daktari William Ruto anavyokemea wawekezaji na kumshauri afuate njia zinazofaa. Kinyua na ambaye alikuwa anaongea kwenye kijiji cha Maina mjini Nyahururu amemwashiria kiongozi wa upinzani kama kizuizi kwenye vita hii na kumwomba rais kutobabaishwa na yoyote na kutoruhusu yoyote kumzuia kutekeleza majukumu yake.
Wewe Agwambo hautazuia rais aliyechaguliwa afanye kazi yake ya kupigana na ufisadi. Either wewe ukuwe ni mfisadi, una support wafisadi, ama unaogopa kwenda mbinguni kwa sababu hujaokoka. Tunakuambia vizuri tukiwa tumesimama hapa Maina. Wewe usisumbue rais kwa wakati anafanya kazi yake ya kupigana na ufisadi. Si watu wa Mlima Kenya tunamuunga mkono Mheshimiwa Rigathi Gachagua 100%. Kazi anayofanya ya kupigana na hii mambo ya pombe, mambo anayofanya majani chai, sisi tunamuunga mkono.
Mbunge wa Laikipia Jane Kagiri akiahidi ya kwamba wako nyuma yake rais na kuongeza ya kwamba Kenya inahitaji kiongozi mwenye ujasiri kukabiliana na wanaovunja sheria.
Kwa hivyo ni hatia kubwa sana kusikia mtu anachukua ile pesa tunatoa jasho mingi sana kupata, ambao ndio anataka kuiba apelekee familia yake. Kwa hivyo tunarudia na tunaongeza mkazo kwa ile president alisema, mambo ni matatu. Corruption hatutakubali, corruption hatutakubali na corruption hatutakubali. Mtu akitaka kuwa corrupt atafute pali pengine pa kuenda, na hiyo hatupunguzi. Hata leader of opposition akisema hivyo, sisi tunasimama kidete tukisema corruption ni lazima iishe kwa hii nchi, na kama lugha ya jela ndio watu wataelewa, hiyo ndio tunaomba ifanywe na itimizwe vile inavyotakikana.
MCA wa Igwamiti Irene Wacuka akiomba serikali kutafuta wanaohusika kutumia mali ya umma vibaya kwenye pande zote za nchi bila kujali usemaji wao kwenye jamii.
Mambo ya corruption si pale juu mpaka chini, hata hapa chini kuna corruption. Watu sasa wafuatiliwe, na mimi naunga mkono na siwezi nikasema corruption iko pahali. Hata ukienda hapa hospitali, ukienda pahali ingine, ukienda sokoni, corruption iko. Kwa hivyo sisi tunamsupport na tunamuunga mkono kama watu wa Laikipia County, especially Igwamiti. Tunataka huyu mnyama anaitwa corruption ang'eng'anwe naye mpaka dakika ya mwisho.
Nyambura Mwangi, Runinga ya GTN, Laikipia.
Na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nyandarua basi inanipa nafasi ya kuweza kupata funda la maji. Usicheze mbali, manake nitakuwa narejea papa hapa na taarifa zaidi.
Holy Ghost and Fire Encounter meeting is with us, with Dr. Rodney Howard Browne.
On 12th and 13th of September at Nyayo Stadium, daily, 8 a.m. to 6 p.m. The Tua Tua couple will be attending. See you there.
My name is Peter Macharia Kagi, and I'm the principal, CITC Business and Technical College. We are based in Thika, Makongeni, and we have been here for the last 51 years. We are sponsored by Anglican Church of Kenya, Thika Diocese, which is under the Bishop, Professor Julius Wanyoike. We have different departments. One of the departments is electrical engineering. Another one is building technology. We have mechanical engineering. We have automotive engineering. We have hairdressing and beauty therapy, that is cosmetology. We have catering and hotel management. We have information communication technology, that is ICT. And we have fashion and design and business and development department. We also offer other programs like counseling, guidance and counseling. We also have enough sporting facilities because we are located on a land that is six acres within the town. So we are in a very conducive and serene environment, which is fit for education and also for other co-curricular activities. Our intakes are in January, May, and September. But we can also have other intakes within, depending on the length of the course that we are going to take. We have in our intakes in September, we will be starting from 25th of August up to the end of September, between students from certificate level to diploma level. Our courses range from 3 months to 3 years. We register students irrespective of their grades. Even with an E, we have an opportunity, and we welcome every young person and those who are willing to train with us. Thank you.
For more information, contact us through 0705 057428 or email at info@citcthika.ac.ke or citcthika73@gmail.com or visit our website at www.citcthika.ac.ke. CITC Technical and Business College Thika. Education for life.
Karibu tena. Jamaa mmoja wa jinsia ya kiume azidi kupokea matibabu katika hospitali ya Tigoni baada ya ajali iliyofanyika katika barabara ya Mutarakwa kuelekea Mai Mahiu iliyohusisha gari aina ya Probox iliyokuwa imebeba nyama za punda. Naibu kamanda wa polisi eneo hili Paul Yatta amesema jamaa huyo ako chini ya ulinzi mkali huku uchunguzi ukianzishwa ili kubaini mahala nyama hizo zilikuwa zinapelekwa.
Nilikuwa napeleka mtoto shule, nikaona kuko na accident. Sasa vile nilikuja kuangalia ndio nilipata ni nyama imepataka hapa barabara, ikasemekana ni nyama ya punda.
Unajua usiku huwezi kujua magari inapita usiku. Inaonekana kuna hiyo biashara, manake kama hii gari moja imepatikana ni kuonyesha kuna biashara ya punda bado inaendelea.
Police are on very high alert always during patrols during the night, and we are following them on a serious note, and we have been arresting them, and we have several cases pending before court in relation to this meat which is unsuspected and suspected to be highly donkey meat.
Moja kwa moja kwenye kaunti ya Murang'a ni kuwa wasichana 26 kutoka taifa la Ethiopia wametiwa mbaroni katika eneo la Muthigiriri, Kambero, kaunti hii ya Murang'a, ambako walikuwa wamefichwa katika jumba moja lenye vyumba vitatu. Wasichana hawa na ambao wamekamatwa mida ya saa 5 za usiku wa kucha leo walikuwa wakilala kwa godoro moja na kupikia nje ya jumba hili na ambalo ujenzi wake hujatamatika. Sasa swali likibakia, walikuwa wanalalaje kwa godoro moja wakiwa wote 26? Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Murang'a Kainga Matthew, hakujulikani wasichana hawa walikuwa wanapelekwa wapi, kuona kwamba hawana uwezo wa kuongea lugha ya Kimombo wala Kiswahili, ila wote waliweza kutiwa mbaroni pamoja na mwenye jumba hilo.
Kujua kwamba walianza kusafiri ama walivuka mpaka tarehe 14 mwezi wa 7 mpaka tarehe 2 mwezi wa 9, lakini hawakuwa wanakuja wote pamoja, wanakuja wawili watatu hivyo. Wale ambao walichagua kuleta watu hawa mahali hapa, lazima kuna jambo ambalo walikuwa wanajaribu kuficha. Ukienda mahali wanalala pale, kifaa cha kulalia ni kimoja, na watatupa habari zaidi kuhusiana na hawa wasichana ambao wako mahali hapa kutoka nchi ya Ethiopia. Hili ni jambo ambalo labda limetokea na labda wale ambao wamehusika kwa kufanya hili hawaelewi sheria vizuri, kwa sababu hapa si mahali pa kuleta watu wasichana 26. Hata ukiangalia vile kunakaa mahali hapa si mahali pazuri pa kukaa. Lazima kuna sababu ile iliwafanya waletwe mahali hapa.
Taarifa hiyo kutoka kaunti ya Murang'a basi inanitamatishia jamvi letu la muktasari wa GTN saa 1, lakini kama ilivyo ada lazima nitambue jamaa wawili watatu na ambao wamesema nasi kwenye mitandao ya kijamii, na nafahamisha kwamba lazima ni tuweze kurudi basi kwenye taarifa na ambayo tuliweza kuisoma hapo baadaye, ila hatukuweza kucheza picha zake. Kwa hivyo basi naomba radhi turudi kwenye taarifa hiyo basi ambayo inatufikia sasa hivi ni kuwa kaunti za Kenya zinatarajiwa kupokea misaada ya uwekezaji wa ustahimilivu wa hali ya hewa, huku jumla ya shilingi bilioni 7.387 kutoka kwa mipango wa fedha wa hali ya hewa wa mitaa almaarufu FLLoCA. Na kama anavyotuarifu mwandishi wetu Sinaida Chege, pesa hizi zitagawanywa kati ya kaunti 44 ambazo zilikidhi mahitaji ya chini ya utendaji wa kundi hili, kila moja ikipokea sehemu kulingana na alama yao ya utendaji.
See whether we can stretch. I'm sure some of us have been sitting for long, long periods of time.
Kaunti zinatarajiwa kupokea misaada ya uwekezaji wa ustahimilivu wa hali ya hewa ya jumla ya shilingi bilioni 7.378 kutoka kwa mipango wa fedha wa hali ya hewa wa mitaa FLLoCA, fedha hizo zikifuatia jumla ya shilingi milioni 979 katika misaada ya kuimarisha taasisi inayosambazwa kwa kaunti katika mwaka wa fedha uliopita. Fedha hizi zinatarajiwa kugawiwa kati ya kaunti 44 ambazo zilikidhi matakwa ya utendakazi wa FLLoCA, zote zikipokea kiwango kulingana na utendakazi wao.
Between 5 and 15% of our GDP growth every year to the adverse impacts of climate change. At the same time, the cost of adaptation continues to rise along with the cost of living, while the cost of development capital for African countries remains prohibitive as millions of our youth remain unemployed.
Ili kustahili ufadhili, kaunti zilihitajika kuanzisha taasisi za fedha za hali ya hewa za kaunti kama vile mfuko wa mabadiliko ya hali ya hewa wa kaunti na kitengo cha mabadiliko ya hali ya hewa cha kaunti, pamoja na kufanya tathmini ya hatari ya hali ya hewa na mipango ya utekelezaji katika ngazi ya kaunti, ikiwa ni pamoja na kaunti kutenga kiwango cha asilimia 1.5 ya maendeleo yao kwenye mfuko wa mabadiliko ya hali ya hewa ya kaunti. Kulingana na Rais William Ruto akiwakabidhi cheki hii, amesema kuwa mpango huu unakubaliana na maono yake akiungwa mkono na Waziri wa Fedha Njuguna Ndung'u na wenzake wa mazingira Soipan Tuya.
Leadership and contribute to our efforts to reconfigure global markets and international institutions around African aspirations and strategic goals. I call on each one of you to do their part so that the potential that lies in our continent Can deliver opportunities for Africa's youth, communities, enterprises, and nations to actualize a future for all of us. It is a matter of long-standing African wisdom
Kwa upande wake, gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru amesema kuwa kushirikishwa kwa jamii mbalimbali katika maamuzi, serikali za kaunti zinaweza kubuni mikakati mwafaka na ya muktadha ambayo itazingatia changamoto za kipekee zinazokabili kila kaunti. Fedha hizo zinatarajiwa kusaidia kaunti katika kuendeleza mikakati ya ustahimilivu wa hali ya hewa kwa kukabiliana na hatari zilizotambuliwa na jamii katika sekta kama vile kilimo, maji na usimamizi wa maliasili, katika kusababisha mustakabali endelevu na salama kwa jamii ya wananchi kote nchini.
because we have the largest lungs. The only problem is that those who produce the garbage refuse to pay their bills and profile the company as broke when it is actually them who have refused to pay the bills. Learned the art of writing. All stories glorified the hunter. I think we have learned to write. I think we have learned the art of writing. And that is why we are going to write our own narrative.
Nikiripotia runinga ya GTN, jina langu ni Snyder Shege.
Naam, heko sana mwandishi wetu Sinaida Chege kwa taarifa hiyo. Na basi taarifa hiyo inanipa nafasi ya kuweza kukuja jamvi letu la muktasari wa GTN saa 1, lakini kama ada lazima niweze kutambua jamaa wawili watatu ambao wamesema nami kwenye mitandao ya kijamii kuona kwamba arafa zinazidi kumiminika kwenye mitandao yetu ya kijamii na haswa ukurasa wetu wa Facebook. Namuona Kate Muyoro anasema kwa mitamboni sana. Kristo Koi kama kawaida na kuona. Purity Theuro anasema unatupikia vizuri sana. Flora Telvin unasema uko tunde sana. Frank Mwangi fresh zaidi GTN TV top zaidi kutoka Nyarembo, hatuko tunde sana, asante sana. Peter Ichura anasema ndo hivyo, kila siku ndo hivyo, tunasema ndo hivyo kakangu. Vile vile na kuona Irene Wambui unasema kwamba unatupokea vyema sana na kuona Chris Mwangi anasema kwa mitamboni sana. Wambui Wangari unasema Gatundu unatupikia vizuri sana. Ann Njoroge unasema Nairobi mitambo iko shwari. Immaculate Msafi na kuona vile vile. Asigi Clinton unasema Ruiru unatupokea vizuri sana. MC Mshairi asante sana, unasema uko mitamboni sana. Nick Miko unasema Murang'a Kiharu mitambo iko seti kabisa. Na kuona Patricia Makumi unasema Ruaka tuned in. Shiro Anet vile vile unasema kazi nzuri. Sara Kiriga na kuona vile vile na kuona Wambui Dirango unasema kazi nzuri. Grace Rongo unasema Kiswahili kimeenda shule hicho, asante. Devi Moshi vile vile na kuona Kate Mwangi na kuona Clinton Pablo vile vile na kuona Mary Beni vile vile na kuona Nimika unasema kazi nzuri. Martin Gichuhi na siku zote unasema uko mitamboni sana uko na Rumoro. Gichuki Edith vile vile na kuona anamuona Sami Darlin anasema kazi nzuri sana. Let kama Wakangi unasema kazi nzuri. Fei Getao na Ruth Joseph vile vile pia nyie mnasema mko mitamboni sana. Na kufikia hapo basi, mpenzi mtazamaji, kwa sababu ya muda niruhusu tu niweze kufikisha rafa zenu hapo, ila nitume vile vile rambirambi zangu kwa familia ya Field Marshal Muthoni ambaye aliweza kuiaga dunia kama nilivyokufahamisha hapo awali kwenye taarifa zetu akiwa na umri wa miaka 91. Na kabla niondoke studioni, lazima niweze kukushukuru mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi. Niweze kushukuru wale wote na ambao wamesaidia kusudio hili kuja kwa njia ya moja kwa moja, wakianzishwa ama wakitanguliwa na mtayarishaji wetu wa taarifa ambaye anatambulika kama Gitonga Dweri na Sinaida Chege. Vile vile mwelekezi wangu wa siku ya leo Flora Telvin ama mamake Telvin, bila kumsahau mzalishaji wangu wa siku ya leo anaitwa Muridhi Chura, piga picha wetu Johnny Fiat wakiwa na Kenyan One, asante sana, pamoja na msaidizi wetu ambaye ni Mary Kabuna, nasema ni shukrani sana, bila kuwasahau waandishi wetu wa habari na ambao wamekita kambi maeneo tofauti tofauti hapa nchini, ndiposa hakikisha kwamba tunazidi kububujikiwa na taarifa kadri zinapozidi kutendeka hapa nchini. Hivyo basi nasema heko na heko tena zaidi. Kabla niondoke studioni, lazima nikuache na dibaji la siku leo, ikiwa ni siku ya Jumanne, lazima nikueleze hili. Sikiza hii na usikize kwa makini. Iwapo unapigana na sonona au depression, Na kuyarathi sana. Usijitoe uhai, usijidunishe, usiweze basi kujiona kama ufai, na vile vile usiweze kujichukia, manake Mwenyezi Mungu anayafahamu yote ambayo unayapitia kwa sasa. Zidi kutia fora, zidi kupiga dua, ndiposa siku zote ishara iwe heri mwishowe, na naamini kwamba mambo yatatangamaa hivi karibuni. Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka kwamba inawezekana tukiwajibika. Langu jina ni Munanu Makumi, alamsiki.